Hujui kama nakupenda sana we, jinsi ulivyoumbika tu ninakona nawe Briana.
Wakati baadhi ya watu wanapiga debe Harmonize aweze kurudiana na KAJALA, tunaona jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakitamani sana kumuona Harmonize akirudisha penzi lake kwa KAJALA. Of course tulikuwa tunafurahia sana kuona wawili hao wakiwa wanaenjoy hayo maisha, lakini Harmonize ameenda mbali sana kupitia Insta story zake, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram amekuwa akionyesha ni jinsi gani ambavyo anamkubali mrembo BRIANA. Naweza nikakuonyesha hapa baadhi ya matukio ambayo pia yamekuwa yakiwafanya mashabiki wengi sana waweze kukubali kile ambacho anakikubali Konde Boy. Sasa wakati matamasha mbalimbali yanaendelea, unafahamu jinsi gani ambavyo mashabiki wanakuwa wana kelele zao. Kuna baadhi ya mashabiki watapiga kelele kuhusiana na KAJALA, lakini pia kuna wengine watapiga kelele kuhusiana na mzungu wake mpya ambaye anafahamika kama BRIANA. Sasa Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa akiwa kwenye mahusiano, basi watu wengi sana wanatamani kufahamu hayo mahusiano yake yanahusiana na nini, au sio? KAJALA alipanda kwenye jukwaa ambalo mashabiki walipiga kelele sana kuhusiana na Konde Boy na hawakukaa kimya mpaka pale ambapo KAJALA alikubaliana na hilo swala kwamba bana, Konde Boy hapa alifanya ya kwake. Tunafahamu jinsi ambavyo maisha yalikuwa, trending stories zilikuwa ni kuhusiana na KAJALA pamoja na Harmonize, lakini kwa nini basi imekuwa ghafla sana mashabiki ambao walikuwa wameshazoea kumuita Harmonize na KAJALA, Harmonize na KAJALA, imekuwa ghafla sana. So mashabiki walijaribu kupiga kelele nyingi sana kuonyesha kwamba walikuwa wanakubali hilo penzi la KAJALA pamoja na Harmonize, lakini Harmonize ameenda mbali zaidi kwa sababu ameamua kuonyesha mashabiki zake kwamba upande ambao mimi nimechagua ni huu hapa. Kupitia Insta story yake kama nilivyokuambia, Harmonize ameweza kutoa moja kati ya nyimbo ambayo ni kwa mara nyingine tena tulikuwa na KAJALA tukamwimbia nyimbo, lakini sio kesi. Sasa tuko na BRIANA mzungu kutoka Australia, naye pia anapaswa kupewa pongezi zake kwa kukubali kudondoka Tanzania na kuishi na Mnyamwezi, jamaa fulani hivi kutoka Mtwara ambaye tayari mpaka sasa hii BRIANA ameshafikishwa Mtwara, kule kwao kabisa na Harmonize, na tayari watu wa Mtwara wanafahamu Harmonize ana date, ipo kwenye mahusiano na mtu wa aina gani, ni mzungu bwana, ni Mwaustralia mweupe, pisi fulani hivi ya kwenda ambayo huenda kila mmoja amekuwa akiitolea macho. Sasa Harmonize ameonekana kuguswa sana na penzi la BRIANA kwa sababu kila kukicha tunaona jinsi ambavyo amekuwa akimposti kupitia Insta story yake, Instagram yake page, amekuwa akiposti sana na kuandika caption ambazo zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana feel love na mrembo huyu hapa. Ni maoni yako tu pia na wewe unaweza ukayadondosha hapa ukasema ni jinsi gani ambavyo unayaona haya mahusiano ya Harmonize pamoja na BRIANA mrembo kutoka Australia, na ni kwa kiasi gani ambacho unaweza ukayapa nafasi kwa muda gani, au ndio miezi miwili mitatu, alafu then tunaona watu wameanza kupostiana makopa meusi huko kwenye Instagram na vitu kama hivyo. Lakini ukijaribu kutizama vizuri ni kama BRIANA naye amekolea na mtoto wa Kimakonde, hataki kabisa kubanduka na inaonyesha wazi kabisa ana enjoy penzi. Tulikuwekea story hapa ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba huenda BRIANA amepewa pesa na Harmonize ili waweze kutrend hapa nchini Tanzania. Unajua mapenzi ya mastaa bana, wanaangalia mtu ambaye anaweza akawa na mechi naye, wanasema nyota, unaelewa. Ni kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimlilia sana DIAMOND PLATNUMZ aweze kurudiana na ZARI kwa sababu wanasema nyota ya ZARI ilimfanya DIAMOND PLATNUMZ akang'ara zaidi, ukiachana ile nyota ya Mama WEMA SEPETU, unajua zile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza sana. Sawa, huenda watu wanaamini kabisa kwamba labda nyota ya BRIANA ni kali sana, na ndio maana Harmonize ameamua kumchukua BRIANA na kumsogeza karibu na kuendelea kuishi naye kama wapenzi. Of course tunafahamu kile ambacho kiliwahi kutokea kwa KAJALA, kama nilivyokuambia, aliwahi kumwandikia nyimbo na nyimbo kadhaa hivi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo penzi lao lilikuwa la moto sana. Lakini pia kama ilivyo ada, watu wakiachana bana, nyimbo pia hazikosekani. So kama msanii Harmonize pia aliimba nyimbo ambayo inaonyesha kabisa ni wazi ameachana na KAJALA, lakini kwa sasa tumemuona pia amerudisha majeshi kwa BRIANA, na penyewe pia ameweza kuimba nyimbo ambayo kiukweli ni nyimbo fulani hivi. Kama umesikiliza hapa na umetizama hiko kionjo cha nyimbo hii mpya ya HARMONIZE pamoja akionyesha upendo wake kwa BRIANA, basi utakuwa unapata concept ya kile ambacho mimi ninakwambia hapa. Lakini so far tumeona bata la HARMONIZE ambalo ni HARMONIZE versus BRIANA. Wamekula bata sana, bata limekuwa kubwa sana, ni bata fulani hivi ambalo lina ujazo mkubwa sana kiukweli. Ili bata sijawahi kuliona kwa Sara wala kwa KAJALA. Yani BRIANA kajiachia sana, yani anaonekana na feel kile ambacho HARMONIZE anakifanya. Na siku zote bana, mapenzi ni kuendana na yule ambaye unampenda. Sasa kama hamuendani, it means kwamba hakuna mapenzi hapo. Ukikubali kile anachokifanya mwenzako, basi mapenzi yanazidi kuwa matamu. Na inavyoonekana mpaka sasa hivi BRIANA amekubali kile ambacho anakifanya HARMONIZE. Na nikukumbushe tu kwamba kuna clip hii hapa ambayo unaitizama hapa pia, HARMONIZE hajakaa kimya kabisa. Kawaimbisha mashabiki zake jina la BRIANA. Tunaelewa sasa hapa nini maana ya mahusiano. Wewe kama unayaficha mahusiano yako basi ni wewe, lakini kwa HARMONIZE inazidi kuwa tofauti. Anazidi kuonyesha mashabiki zake kwamba ukiona mpenzi wako unamkubali, unampenda, kwa maana yoyote, kwa namna yoyote, waonyeshe watu kwamba unampenda. Na hilo linaonekana wazi kwa jinsi ambavyo HARMONIZE amezidi kumuonyesha, Waswahili wanasema kumtrendisha BRIANA kila siku, kumposti. Wanasema kwamba HARMONIZE ndio anaongoza kwa kumposti BRIANA kupitia Instagram yake. Yeye ndio anamposti sana BRIANA, yani kuliko ambavyo BRIANA yeye anamposti HARMONIZE. Na ndio maana wale wanaitwaje wale wanakuwaga wanatoa sana ushauri, wanasema ukipata mdada fulani hivi wa kwako peke yako, hebu mpende sana, muonyeshe mapenzi ya kweli, yani mpende sana mpaka achanganyikiwe. Usimpe nafasi akapata nafasi ya kuona kama upendo umepungua hivi, alafu design kama akakukimbia. Kwa hiyo mpende sana, muonyeshe kila kitu ambacho unaweza kukifanya juu yake, ili kwamba tu hayo mapenzi yasiweze kuvunjika. Of course hili tumeliona sasa kwa HARMONIZE ambaye yeye ameamua kumpenda sana BRIANA, ameamua kumuonyesha upendo wa dhati BRIANA, kiasi kwamba mrembo anaweza asirudi hata Australia. Bana, hii hapo ndio ngoma mpya ambayo HARMONIZE tafikiri ataiachia kwa ajili mahususi kabisa, kwa ajili ya mrembo wake BRIANA. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Sisi tunatumia jina moja tu la Bongo Touch.